Amesema hayo katika mahafali ya wanafunzi waliomaliza masomo yao kwa ngazi ya KG2 ambao wanatarajia kuingia Standard 1 skuli ya Laurent iliyopo Chukwani, wilaya Magharibi B, Unguja. Amesema wazazi wanatakiwa kuwa na mwamko pamoja na ushirikiano na walimu ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu iliyo bora na kuwa na ufaulu mzuri.
Wazee pia nawaomba kitu kimoja. Watoto wanaporudi shule, tusitegemee kama ndo hawa watoto watakalofundishwa na walimu litatosheleza. Lazima na wazee tuchukue jitihada za makusudi ili kusaidiana na walimu. Tutafute walimu wa nyumbani kwa sababu wengi hatuna elimu ya kutosha. Inawezekana homework inakuja, mama hajui aanze wapi. Hii ni changamoto ipo kwa wazazi.
Sambamba na hayo, Mama Zuhura akatumia fursa ya mahafali hayo kusisitiza suala zima la maadili, huku akiwataka wazazi kuendelea kulipa kipaumbele suala la kutunza maadili katika jamii, kwani yanaonekana yameporomoka.
Waliangalie suala zima la watoto katika maadili. Maadili ya watoto wetu yanaporomoka kupita kiasi. Nafurahi sana ninapopata fursa ya kuzungumza na wanawake katika suala zima la watoto. Watoto wetu tunaiga silka na desturi za mataifa mengine, tunatoka katika mila zetu. Hili ni tatizo na ni tatizo kubwa kwa watoto wetu ambao wako katika ngazi za juu za elimu, wanapoteza concentration ya masomo na kuanza kuingia katika vitu vingine. Hili ni jukumu kubwa la wazazi.
Akisoma risala katika maadhimisho hayo, mwalimu mkuu wa skuli ya Laurent amesema mbali na mafanikio walionayo, ila bado anakabiliwa na wingi wa kodi katika skuli za private na kuiomba serikali kuwapunguzia kodi.
Mbali na mafanikio tulionayo, naomba niorodheshe changamoto chache. Kuwepo kwa wingi wa kodi za serikali, kwa mfano vile land lease, stamp duty, SDL, TRA, ZRB, na pia tunalipia leseni mbili, moja Wizara ya Elimu kwenye kitengo cha mrajis na nyingine manispaa. Tungeliomba tuweze kusamehewa alau kodi moja kama walivyosamehewa skuli zote za private huko Tanzania bara. Wao wamesamehewa SDL. Kwa hivyo na hapa Zanzibar tunaomba tahfifu ya hizi kodi, kwani zimekuwa nyingi sana kwa upande wetu.
Mmoja ya walimu wa skuli ya Laurent amesema walimu wanapitia changamoto mbalimbali ikiwa ni kukosa mashirikiano kwa wazazi katika mafunzo ya watoto wao.
Ndugu mgeni rasmi, walimu wanapambana na changamoto nyingi katika malezi na kazi ya malezi si mchezo. Miongoni mwao ni kukosa mashirikiano juu ya baadhi ya wazazi katika mafunzo ya watoto na hata wazazi kuchelewa sana kuwalipia watoto hao wa school fees na mengineyo. Tunaomba wazee wawajibike kwa hili. Inafikia mzazi kumtoa mtoto wake bila kulipa deni la mtoto wake. Hili ni dhima kubwa sana mbele ya Allah.
Jumla ya wahitimu 94 wamehitimu katika masomo ya KG2 ambao wanajiandaa kuingia Standard 1 ili kuhakikisha wanaendelea na masomo yao. Ni mimi Pascal Godfrey, ZCTV Habari.